Hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Katika adhimisho la sherehe ya leo ya kutukuzwa kwa msalaba, tunajikumbusha historia yote ya wokovu. Kimsingi katika msalaba tunaiona historia yote ya ukombozi, kuanzia uumbaji mpaka ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na mpaka mwanzo wa kanisa. Kwa hiyo Pentekoste, historia yote ya ukombozi. Hivi msalaba ni majumuisho ya historia yote ya ukombozi. Msalaba ni ufupisho wa historia yote ya ukombozi, ni chombo cha uinjilishaji. Miaka 125 ya Ukristo jimboni Iringa, tunaupeleka msalaba kila mahali kwa sababu ndio alama kuu ya kwanza ya Kikristo ambao wamisionari walisimika Iringa, na hadi leo msalaba unabaki kuwa ndio alama kuu ya uinjilishaji, ndio utambulisho wetu. Unapouona msalaba unajua hapa kuna Ukristo. Hakuna kanisa ambalo juu yake hakuna msalaba. Hakuna kanisa ambalo ndani yake hakuna msalaba. Na tena ukiingia kanisani, alama kubwa zaidi unayokutana nayo ya mwanzo kabisa ni msalaba. Alafu ndio unaanza kutafuta taa ya milele kwamba labda hata Ekaristi ipo. Kwa kweli hata Ekaristi yenyewe inaanza kuelezwa katika msalaba. Na ndio maana sisi katika parokia yetu siku ya leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumezaa padre, tunahusianisha vizuri kabisa kutukuka kwa msalaba na upadre wa kijana wetu, kwa sababu upadre una uhusiano moja kwa moja, sakramenti ya upadre ina uhusiano wa moja kwa moja na msalaba. Maana padre ni mwadhimishaji wa Ekaristi Takatifu. Watoto wa mafundisho mpo? Mpo, mtakumbuka mafundisho yanaeleza misa ndio nini, kwamba misa takatifu ni sadaka ya kweli ya agano jipya, ambapo Yesu Kristo kwa mikono ya padre anamtolea Mungu Baba sadaka kama alivyofanya Yesu Kristo wapi? Kalvarini, juu ya msalaba. Kwa hiyo msalaba na upadre vinaenda pamoja. Hivyo leo sisi kama jimbo lilivyotuelekeza kwamba tuadhimishe kila parokia kutukuka kwa msalaba, na sisi leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kijana wetu kwa padre, tumeenda vizuri kabisa, vizuri kabisa. Sasa neno la Mungu ambalo tumelisikia leo, neno ambalo Linajitosheleza kwamba tungeweza kuongea mambo mengi sana juu ya maisha ya wana wa Israeli ile miaka 40 ya jangwani, changamoto walizokutana nazo ndio somo la kwanza. Na changamoto kubwa kati ya zile kubwa kabisa ni hiyo walipokuwa wanaumwa na nyoka. Lakini kwa nini waliumwa na nyoka? Kwa sababu walikuwa wanatenda dhambi. Na dhambi kubwa ya wana wa Israeli kule ile miaka 40 kule jangwani ilikuwa ni manung'uniko. Walikuwa wanamnung'unikia Mungu. Na manung'uniko ni dhambi ya kukosa imani. Mtu anapomnung'unikia Mungu ni kielezo kwamba hana imani au imani yake haiko sawa sawa. Wana wa Israeli Mungu aliwaonyesha mambo makubwa katika maisha yao. Aliwatoa Misri ambapo wao kwa nguvu zao, kwa akili zao, kwa wingi wao walishindwa kutoka. Walikaa Misri miaka karibu 400, walishindwa kutoka. Si kwamba walikuwa wanapenda kukaa Misri kuwa watumwa. Hakuna mtu anayependa kuwa mtumwa. Na walifanyishwa kazi ngumu, walifanya kila njia ya kutoka, walishindwa. Lakini Mungu ilipofika wakati mwafaka, ulipofika, Mungu alimtumia Musa na akawaondoa pale ambapo wao walikuwa wanashindwa kuondoka. Na hata walipokutana na kikwazo kikubwa cha bahari pale kwamba watapitaje, Mungu aliwaonyesha nguvu kwa njia ya Musa. Bahari ikagawanyika, ikatokea nchi kavu, wakavuka. Lakini ajabu ni kwamba walipokuwa wanakutana na changamoto mbalimbali huko, matatizo huko jangwani, walisahau ukubwa wa Mungu, kwamba Mungu amewatoa utumwani ambapo wao hawakuweza kwa miaka 400, kwamba Mungu aligawa bahari ikatokea nchi kavu, wakapita, maadui zao wote wakauawa huko nyuma, bahari iliporudi mahali pake. Wakasahau ukubwa wa Mungu kwa sababu tu walikuwa na njaa kule jangwani, kwa sababu walikuwa na kiu. Hata hivyo Mungu akawaletea chakula ambacho wao wenyewe hawakukifanyia kazi. Maana tangu mwanzo mwanadamu alishaambiwa utakula kwa jasho lako, hakika utakula kwa jasho lako. Lakini jangwani hawakufanya kazi, Mungu aliwapa chakula. Unahitaji sio tu kula, unahitaji mavazi. Miaka 40 waliotembea jangwani hawakubadilisha mavazi. Mavazi waliokuwa nayo hayakuchakaa. Mtoto aliyekuwa na umri wa mwaka mmoja alikuwa na miaka 40 wanapoingia nchi ya ahadi, hakuwahi kubadilisha nguo. Nguo zilikuwa pamoja naye. Lakini hayo yote walikuwa hawayaoni. Wakikutana na changamoto ndogo tu wanamnung'unikia Mungu. Tena wanakumbuka kwamba afadhali wangerudi utumwani Misri ambapo walikuwa hawana hata jina, hawana hata katiba. Mungu akawapa jina, akawaambia nyinyi mtaitwa taifa teule. Mungu akawapa hadhi kwa kuwapa katiba, amri 10 za Mungu. Tena akaambiwa hizi mtaanza kuziishi mkienda kwenye nchi yenu inayotiririka maziwa na asali. Wamepewa heshima kubwa, hadhi kubwa ya kuitwa taifa la Mungu, lakini walikuwa wakikutana na tatizo dogo tu wanamnung'unikia Mungu. Afadhali tungerudi kule, tunakumbuka vitunguu na masufuria na ulanzi sijui na wanzuki kule Misri. Yaani hawauoni ukuu wa Mungu. Mungu akawaletea nyoka kwa sababu wananung'unika, na kila aliyekuwa anaumwa na nyoka alikuwa anakufa. Ndio akarudi kwa Musa kwamba yule Mungu aliyetuokoa wakati ule, yule Mungu aliyetulisha. Cha historia ya ukombozi miaka 40 ya wana wa Israeli jangwani na dhambi yao pamoja na makuu yote aliyowatendea Mungu, kinarudi nyuma kule ambapo dhambi ilianzia kwa Adamu na Eva, ambapo nyoka ndiye aliyewadanganya. Yaani shetani alikuja katika umbo la nyoka. Shetani alikuja katika umbo la nyoka akawadanganya, wakajitoa kwenye mikono salama ya Mungu iliyowaumba, wakajiweka kwenye mikono miharibifu ya shetani. Kwa kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, shetani anawaambia Eti ni kweli Mungu amewakataza msile matunda ya miti yote? Na Eva anasema hapana, ni matunda ya mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya. Na kwa kweli huo ndio ulikuwa mwongozo wa kwanza kabisa ambao upo hadi leo, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana yake nini? Maana yake jambo jema au jambo baya ni Mungu ndiye anayetuelekeza kwamba hili ni jambo baya, liepuke, liache. Ni Mungu. Ni Mungu ndiye anayetuelekeza kwamba hili ni jambo jema, ni jambo zuri, lifuate. Ndio maana ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa Adamu na Eva walidanganywa. Kwa sababu gani? Walitaka kuwa kama Mungu ili wapange wao kipi chema, kipi kibaya, na matokeo yake wakajiona wako uchi. Manake hawana hadhi tena. Kuwa uchi manake kupoteza heshima yako, kupoteza hadhi yako. Hata Waswahili ukimtukana anasema huyu amenivua nguo hadharani. Hivi kuna mtu anapenda kuwa bila nguo? Jamani, hizi nguo tulizovaa ndio zinazotuheshimisha. Nyinyi hapa wote nawaangalia, naona mnasikiliza vizuri, mmenitolea macho. Mimi ningetinga hapa bila hata nguo, mngekimbia wote. Au hata kama msingekimbia, msingenisikiliza. Msingenisikiliza kwamba huyu mtu amechizika, padre huyu amechizika chizi. Kwa hiyo nguo ndio zinazotupa heshima, zinazotupa hadhi. Ndio maana yake tunasema kwamba Adam na Eva walijiona wako uchi, maana yake walipoteza heshima yao mbele ya Mungu, mbele ya mazingira. Walipoteza ile hadhi Mungu aliyowapa ya utawala, kutawala mazingira, kwa sababu wanataka eti wawe kama Mungu, kusudi wasiwe na sheria yoyote. Kwa sababu ukiwa Mungu hakuna sheria yoyote iliyo juu yako. Ukiwa Mungu hakuna yoyote aliye juu yako. Wewe ndio juu ya kila kitu. Wewe ndio sheria yenyewe unayetengeneza sheria. Wewe ndio katiba. Ndio hiyo kishawishi ambacho tunacho sisi wanadamu hadi leo. Tunataka kusiwe na sheria. Yaani kuna watu ambao wangetamani wawe juu ya sisi wote. Wao wanatuelekeza, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki. Hawataki kuwa na mtu yote juu yao. Kuna watu ambao hawataki hata Mungu awe juu yao. Mungu anatumia watu wake, anatumia vielezo vyake, ndio mwongozo. Ndio maana sasa Mungu akaona hii dhambi nitaitafutia dawa kubwa zaidi, kwa sababu ile dhambi ni kubwa. Ya kukataa kuwa chini ya Mungu ni dhambi kubwa, ya kutaka uwe kama Mungu au juu ya Mungu. Na hata akamtuma mwanaye aje aukomboe ulimwengu. Sio aje auhukumu ulimwengu, ila aje aukomboe. Hiyo ndio habari njema inayoendana na huo msalaba. Habari njema maana yake Mungu sio hakimu, Mungu ni mkombozi. Yesu hakuja ili kutuhukumu sisi, alikuja ili kutukomboa. Hiyo ndio habari njema katika neno la Mungu, katika Biblia yote, maneno mazuri na ya faraja kubwa kabisa ndio tumeyapata hapo, kama tulivyosikia katika Injili kwamba Mungu aliupenda sana ulimwengu na hata akamtuma mwanaye aje atukomboe, ili kila aminie, anayemwamini huyo mwana wa Adamu apate uzima wa milele. Hiyo ndio habari njema. Yaani hayo maneno yanajitosheleza katika Biblia yote, yanatosha. Na kwa nini Yesu alisema hivyo? Katika Biblia kuna maneno yanayosikitisha sana ambayo kwa kweli tukiyasoma kwa tunasema jamani, mbona hii kama Mungu ndio anawaza hivi, sasa inakuwaje? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 6 inasema Mungu aliona kila anachowaza mwanadamu ni kibaya, kila anachotenda mwanadamu ni kibaya. Mungu akajilaumu, Mungu akagairi, kwa nini alimuumba mwanadamu? Hiyo ni habari mbaya.
Hayo maneno hayafanani na Mungu, kwamba eti Mungu amejilaumu kwa nini alikuumba wewe. Jamani, hiyo habari njema au mbaya? Mbaya, haifanani na Mungu, kwamba Mungu amejilaumu kwa nini kauumba ulimwengu. Mungu akasema sasa nitafutilia mbali ulimwengu na kila kilichomo ili niumbe upya. Lakini dawa, ugonjwa mkubwa, tiba yake lazima iwe kubwa. Yesu ndiyo tiba kubwa. Mungu alitumia tiba kubwa tena ya sadaka, manake ya maumivu, ya mateso, ya kumleta mwanaye, tena mwanaye wa pekee, manake hana mwingine, huyo huyo wa pekee aje, akaja kutufundisha jinsi ya kuishi kama wana wa Mungu. Huo ndio utume wa kwanza wa Yesu, wa kufundisha. Na wewe Padre Danda ukumbuke siku zote utume wako wa kwanza ni kufundisha, sio kusali misa. Kufundisha, sio kuadhimisha sakramenti. Kwanza fundisha. Huwezi kuadhimisha misa na watu ambao hawaelewi misa ni nini, itakuwa misa ya kwako. Huwezi kuadhimisha sakramenti kwa watu ambao hawaelewi sakramenti ni nini, itakuwa sakramenti za kwako hizo. Ndio maana kanisa linasema kwanza ufundishe, na ndio Yesu alivyofanya, na ndio maana aliitwa mwalimu kwa sababu alifundisha. Ndio utume wa kwanza wa kanisa. Uinjilishaji maana yake kwanza kufundisha. Tufundishe imani hizi tu, kwa sababu wamsaa wanataka kubatizwa, lazima wafanye mafundisho tena miaka 3 na kwa hatua zinazotakiwa, ndio mwishoni wanabatizwa. Sisi ni tofauti na makanisa mengine, ukienda asubuhi, jioni umeshabatizwa. Miaka 3 wafanye mafundisho. Hivyo ndio vigezo na masharti, na lazima wafanye mafundisho waelewe nini wanachofanya. Kwa hivi Yesu alikuja akafundisha, akawa nabii kwa kufundisha. Pale msalabani Yesu alifundisha. Kuna maneno saba ambayo aliyasema akiwa msalabani, ni mafundisho. Tangu Yesu amebatizwa pale Yordani na Yohane, alianza kufundisha na watu wakamuita mwalimu, wakamwelewa. Ndio maana wakakiri wakasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya kufundishwa, Yesu ameendelea kufundisha hadi msalabani. Maneno yote saba aliyoyaongea pale ni mafundisho. Aliendeleza unabii wake. Yesu alikuja kama kuhani. Manake kuhani ni daraja ambapo sisi tunapita kwenda kwa Mungu, ndio inaitwa daraja. Na Mungu anapita kuja kwetu sisi, ndio daraja, ni kivuko. Yesu alikuwa kivuko, alimleta Mungu kwetu, akatupeleka sisi kwa Mungu, ndio kuhani. Kwa hiyo kanisa linaendeleza ukuhani huo wa Yesu Kristo kwa kuadhimisha sasa, ndio misa takatifu hiyo, sadaka ya kweli alitoa Yesu pale Kalvarini, sakramenti hizo alichomwa ubavuni pale, zikatoka sakramenti za kanisa. Yesu ni kuhani. Padre huyu mpya sasa ameingia kwenye ukuhani, aadhimishe kama ambavyo ni mwalimu anafundisha neno la Mungu, afundishe sasa, aadhimishe mafumbo ya ukombozi. Yeye ni kuhani, atupeleke sisi kwa Mungu kwa sababu yeye daraja, tunapita kwake na anamleta Mungu kwetu. Yeye ni daraja la Mungu, kumleta Mungu kwetu ni daraja kwetu kutuvusha sisi twende kwa Mungu. Huyo ndio kuhani. Yesu Kristo ni mchungaji. Akiwa pale msalabani ameendelea kuwa mchungaji kwa mafundisho yake msalabani na kwa namna alivyokufa pale kama kuhani. Wale wapagani waliokuwepo pale, wa Kirumi wale, yule alikuwepo askari wa Kirumi, sio Myahudi, hajui habari zozote za amri kumi za Mungu wala manabii. Alipoona namna Yesu anavyokufa akasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Maanake Yesu amemchunga, ni mchungaji ambaye amempeleka huyu kwenye malisho sahihi ya imani ya kukiri kwamba mchungaji ni yule anayekufa kwa ajili ya kondoo. Yesu alisema mchungaji mwema Anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa Yesu pale alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, kwa ajili yetu. Na yule askari imeandikwa, alipoona namna Yesu alivyokufa akasema huyu hakika ni mwana wa Mungu, akaingia kwenye maisha ya imani. Yesu ni mchungaji. Kwa hiyo Padre Damian na Padre Ndanda hapa ni mchungaji, anatakiwa yeye maisha yake yote yawe kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Awe mchungaji mwema ambaye anatoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, aone kwamba maisha yake hayana maana bila sisi. Mchungaji mwema maana yake.
Mkuu wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Tosamaganga, yaani Tosamaganga Institute of Health and Allied Science, chenye usajili wa NACTVET REG mkwaju HAS mkwaju 020 na kimepewa kibali na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa usajili wa namba 0107, anakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2023-2024 kwa kozi zifuatazo: Clinical Medicine miaka 3, yaani utabibu. Mwombaji awe na ufaulu angalau alama D kwa masomo ya fizikia, biolojia na kemia na alama D kwa somo lolote lisilo la dini. Nursing and Midwife miaka 3, yani uuguzi na ukunga. Mwombaji awe na ufaulu angalau alama D kwa masomo ya fizikia, biolojia na kemia na alama D kwa somo lolote sio la dini. Upgrading Nursing and Midwife. Chuo kinatoa elimu bora kwa kuzingatia misingi ya afya, hospitali karibu kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Ada zetu ni nafuu sana na ulipwa kwa awamu 1, 2 mpaka 4. Huduma za hosteli ni bure. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Tosamaganga au tembelea website yetu ya www.ts.ac.tz au kwa msaada zaidi piga simu namba 0769432532 au 0755013188. Chuo kinapatikana Iringa ndani ya hospitali teule ya Tosamaganga, kilomita chache kutoka Iringa mjini. Wote mnakaribishwa.